Ni mwaka mmoja wa kifo cha hayati Dr. John Pombe Magufuli. Daily News Digital iko mitaani kufahamu kipi Watanzania wanakumbuka.
Nakumbuka alifanya mengi mazuri, kuna maendeleo makubwa hata mbele yetu tunaona ni daraja la Mfugale ni matokeo yake. Kwa hiyo kuna mengi aliyafanya, maendeleo ya nchi kwa ujumla yalikuwa mazuri.
Kwa kweli ninachokumbuka kwa JPM ni kwamba alitufundisha kuwa na nidhamu ya pesa. Watu wamekuwa na nidhamu ya pesa, watu walikuwa naona pesa kama haina thamani, lakini baada ya hapo watu wamekuwa na nidhamu ya pesa na wameithamini hela.
Nachomkumbuka zaidi, moja, nilikuwa nafanya biashara Kariakoo, nilikuwa na uhakika wa kufanya biashara bila nani yoyote, athari yoyote. Kwa hiyo namkumbuka sana.
Na labda katika biashara zako ulizokuwa unafanya, ulikuwa labda unaona kuna faida ya biashara yako ama vipi?
Biashara faida ilikuwepo tu, faida nzuri. Nilikuwa napata faida nzuri na pia biashara ilikuwa inaenda vizuri.
Alikuwa jembe. Yaani naongea sio kwa kinafiki, naongea kutoka moyoni. Yule alikuwa jembe. Maana alikuwa anafuatilia. Yaani kuna wakati mpaka mimi nilikuwa nasema kwamba kama aliwahi kuwa askari, alikuwa ni mfuatiliaji. Na sisi tulikuwa tunaona kuna wakati anaongea na wananchi, anamaliza jambo hapo hapo. Kwa hiyo alikuwa ni mfuatiliaji mzuri sana.
Kikubwa mno nachokikumbuka ambacho kipo katika kumbukumbu yangu na kichwani kwangu na katika macho yangu ninachokiona ni lile daraja la Mfugale. Daraja la Mfugale kwa kweli hapa katika shughuli zetu na barabara yetu hii, Magufuli alifanya uweledi mkubwa na akatoa nguvu yake kubwa na akafanya jambo kubwa ambalo la kihistoria katika nchi hii, akatujengea lile daraja. Mpaka leo foleni sio kubwa, na vivyo na barabara akaijenga hapo, muonekano umekuwa mzuri.
Watanzania wamenufaika na wamefarijika kwa vingi. Kwanza flyover, tumepata ndege, tulikuwa tunapata huduma nzuri hata ukienda serikalini. Kila kitu kwa kweli kilikuwa kimenyoka, kilikuwa kinaenda sawa kwa kiasi chake. Ninachowaambia Watanzania, tuendelee kumwenzi na kuendeleza yale yote mema aliyoyaanzisha.
Na kingine, barabara za kwenda mikoani, tuna barabara 8 sasa hivi kutoka Dar es Salaam mpaka mpaka kama sikusema mpaka Kibaha. Kwa hiyo ndio maendeleo ambayo tulikuwa tunayataka, tunahitaji. Lakini kwa kudra za Mwenyezi Mungu, kila binadamu ana wakati wake wa kuishi, kautangulia mbele za haki, tutakutana inshallah mbele ya safari. Ila tunamtakia kwamba maisha marefu huko alipo, kama yapo ni mgeni kuendelea inshallah. Na kingine tunashukuru kwa sasa hivi uongozi ambao tunao, katuachia mtu ambaye tunajua kwamba ataweza kutufikisha sehemu ambapo tunahitaji. Kwa hiyo tunachopambana hapa ni kumuombea na kumjalia kila kitu, dini zote mbili, hususani wenzetu upande wa Kiislamu na sisi wa Kristo. Tunapambana hivyo, tunapambana kumuombea akae vizuri, asitereshwe na mtu yoyote. Maisha ni mapambano mpaka atapofikia katika stage ambayo ikifika wakati mwingine atamaliza, kutakuja wengine. Ndivyo tunavyozidi kuenda. Kaanza Nyerere mpaka tumefikia leo tunaye mtu wa sita, tunashukuru.
Yapo mambo mengi Watanzania wataendelea kukumbuka uongozi wa Dr. John Pombe Magufuli, rais wa awamu ya tano. Miongoni mwa mambo wataendelea kuyakumbuka ni daraja la Mfugale, daraja la Tanzanite Kigongo Busisi linalojengwa kilomita 3.2. Miradi mingine mikubwa ambayo wataendelea kuyakumbuka ni pamoja na reli ya kisasa, bomba la mafuta kutoka Hoima Uganda kuelekea mkoani Tanga. Mradi mwingine ni bwawa la kufua umeme la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kadhalika bila kusahau ni kufufua shirika la ndege la Tanzania ATCL, ambapo sasa kumekuwepo na ongezeko kubwa la watalii. Fuatilia mitandao yetu ya kijamii Twitter, Facebook na Instagram. Hii ni Daily News Digital, mimi ni Kulthum Ali.